Biwi la simanzi lilitanda katika eneo la Marani, eneo bunge la Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii, baada ya mwanamume kuwaua kinyama mke wa nduguye pamoja na wanawe wawili kabla ya kujisalimisha kwa maafisa wa polisi. Mwanamume huyo Alex Ayata anadaiwa kutekeleza unyama huu kufuatia mzozo wa shamba na nduguye wa kambo. Crispin Otieno ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Kisii.
Ni mwendo wa saa 4 tunapokutana na familia yake Patrick Migosi wakiwa katika stesheni ya polisi ya Rioma aliko mshukiwa wa mauaji ya mkewe na watoto wake wawili Alex Ayata. Familia hii isijue pa kuanzia wala kumalizia. Inadaiwa kuwa mshukiwa mkuu akiwa amejihami kwa panga yenye ncha kali alimfumania shemejiye Jumanne jioni na kuwakatakata pamoja na wanawe kutokana na ugomvi baina yake na nduguye mkubwa kuhusu urithi wa shamba nyumbani kwao katika kijiji cha Bigege.
Mama watoto akanipigia simu, mama wa shamba amefika, tufanyaje? Nikamwambia mwambie atulie, ikifika saa 7:30 hivi nitakuwa nimewazili hapo, tuende huko tuone hiyo shamba. Mama watoto akakata simu. Kukaa kidogo simu ikalia tena. Kimbia, mama watoto ameuawa na watoto wote. Nilishindwa kenye nafanya, nilikimbia kufika nikapata mama watoto akona macho, akaniona, mwenye niona alisimia.
Mshukiwa huyo ambaye kwa sasa yuko korokoroni baada ya kujisalimisha na hata kukiri kutekeleza mauaji hayo, anaripotiwa kuwa na tabia ya kutishia familia ya nduguye.
Baba yake amekuja kwangu mara nyingi akiniambia huyu mtoto alinifungia nyumba akaweka moto nikasaidiwa.
He hides somewhere. Then at around 8:12, 8:15 in the evening, that is PM, he resurfaced at Rioma police station, where he surrendered himself and he confirmed that he's the one who did the act.
Hakuwa anataka kuacha hiyo familia, alikuwa anataka kumaliza, lakini ikakuwa bahati ingine kijana alikuwa ikipatikana ameshafanya nini, ameshatoka.
Tulizuru eneo la tukio katika kijiji cha Bigege, viatu vya watoto wachanga vikitapakaa hapa. Wanakijiji waliojawa na hasira wakiamua kuteketeza nyumba ya mshukiwa mkuu.
Ni uchungu sana, boma kama inaangamia mama na watoto wote. Ni uchungu sana.
Kama serikali ijaribu kuangalia kitu ili haki ifanyike kwa yule msichana na watoto wake.
Miili ya watatu hao kwa sasa imehifadhiwa katika mochari ya hospitali ya rufaa ya Kisii ikisubiri upasuaji. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.